Kwa hiyo ndio hivyo sasa mimi nikakuta ambao hiyo njia wanapita tu watu mmoja mmoja wanaenda makwao. Sasa utasema watanibadilishaje? Nimelala yani hapo ni ukuta tu, afu dirisha hapo nimesimama hapo, unaona. Ndio hivyo nikarudi mguu, nikasema kweli kweli kuna wachawi, unaona, wamenichezea. Ndio hivyo sitasahau. Sasa ndugu mtangazaji, naomba tuendelee kwanza kule nilipokuambia nilipokuwa nimeenda kule wilayani. Nikaenda kule, nikafika pale Masijara, nikawaambia, nikaonyesha barua yangu, akasema ehe. Nikaambia nimekuja hapa kwa nilikuwa nataka nimuone katibu tawala, yani dasi, nimpe ile ya kutoka serikali ya mtaa, vitambulisho. Unaona kitambulisho changu nilichotambulisho, nilikuwa na pasipoti yangu pale imegongwa na muhuri. Kwa hiyo yeye alivyosoma akaniambia shida yako, nikamuelezea, akaniambia "Ah, hiyo mambo sasa hivi zimesitishwa, hii ya kuchangisha yetu tuandikiwe barua imesitishwa." Ah, nilichoka na mimi nilikuwa nimeshapiga mahesabu, nikasema nikipata hiyo barua nikizunguka huko nikichangisha nitapata hela mingi, nitajua nitapata kodi hata miezi 6 mpaka mwaka. Unaona, mpaka mwaka na kufanyaje na kuanza kusurvive katika nini utafutaji. Sasa nilikuwa nimeondoka, nasema kule nimeondoka, nimemwacha mtoto wangu, unaona, lazima nipambane kwa ajili ya mwanangu, nitapambana nipate hata kaeneo na mimi nipate kakibanda changu kaeneo, unaona. Nikasema nipambane nisilete sasa hivi nani mwanamke, nipambane tu kwanza na mimi, nikishapata nikiona nimesimama vizuri, nikishasimama vizuri ndio nitafanya nini, nitaleta mwanamke, unaona. Lakini sivyo alivyoniambia hivyo, nilikata nilichoka, nikaenda ofisi ya mkuu wa wilaya, kwenda pale hayupo, nika upande nikawaeleza, wakaniambia je, we nenda pale kwa mkurugenzi, au pale kwa mkurugenzi ni hapa hapo uwani kule, nenda pale, nimeona pale kuna watu wa ukimwi wako pale wana kikao, nenda pale utasaidika. Nikaambiwa, nikasema ah, ni sawa. Nikaenda nikapanda gorofa, nikakuta kweli watu wapo, nikasalimia, nikaona kiongozi wa pale akaja huyo dada, nikamuelezea, naye akamuita jamaa, naye wote wakaja, nikawaelezea, akaambia hebu leta udhibitisho wako. Nikatoa ile kadi yangu nikampa, na wakachukua dawa na wakafungua, wakaangalia. Watazamaji mtaviona hivyo kadi na dawa mtaziona, mtakuja kuziona, nitakuja kuonyesha kwa baadaye. Unaona, nikatoa wakaangalia, wakasoma ile kadi, wakasema we kaka. Mimi nikashangaa nini tena? Wakasema nikaambia vipi sister? Akaambia hongera. Nikaambia asante. Yaani wakasema una maendeleo yake ni mazuri, cheki hapa. Unaona cheki CD4. Uko vizuri viral load. Wakasema uko vizuri, hongera sana. Nikaambia asante.